Ninachoweza kusema ni kwamba Chadema kwa tulipofikia, chama hiki ni kikubwa sana. Ni kikubwa kwa sababu tunakipima kwa sababu ya wenzetu wanatuchukuliaje, kwa sababu kazi ya chama cha siasa ni kufikisha elimu ya upigaji kura, kutafuta viongozi na mambo mengine. Kwa hiyo huku chini waliomsaidia Rais Samia kumpa taarifa kwamba hawa jamaa ukienda nao bado kwenye sanduku la kura unakwenda. Kwa hiyo ni vizuri utumie nyenzo zako zote. Na nashukuru uchaguzi na nimshukuru mwenyekiti kwa kuruhusu na kamati kuu kwa ujumla, yaani wale wajumbe wa kamati kuu, mwenyekiti mwenyekiti unaunganisha makamu na wengine walioko kule kwenye kamati kuu, kuona kuna haja tupeleke ili dunia ijue, lakini na sisi tujipime kabla ya uchaguzi mkuu kwamba je, kazi iliyofanyika toka iruhusiwe mikutano ya hadhara mwaka jana na kufanya kampeni hizi ambazo tulifanya maandamano tukafanya mikutano ya hadhara, je, CCM inaweza kaingia na sisi na tudharau tena? CCM imeonyesha kwamba haiwezi kuingia kwenye uchaguzi sasa wa sanduku la kura kupiga hivi. Ndio maana wanajitahidi kuengua, umekosea, kufanya nini, kutangaza. Ndio umeona ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mimi nasema baada ya hapo kutoka mimi na niliyefanya kazi ya Chadema Digital, kulala chini kuhakikisha kila kitongoji inafika, naamini nimeangalia viongozi wangu waliobaki wamekwenda kufanya mchakato wa kutafuta wagombea wajumbe, mwenyeviti wa vitongoji pamoja na mwenyeviti wa vijiji, na maeneo mengi yalikuwa ameshapata watu wa kusimama kugombea. Ule ndio uhai wa chama, huwezi kulinganisha na vyama vya upinzani vingine vyote. Kwa hiyo chama kiko vizuri sana kwa hapo nilipofikia. Sasa hili joto la kisiasa hili, hilo ni jambo lingine, hilo ni jambo lingine ambalo labda kama utakuwa na swali huko nitakuja kujibia, lakini kwa sasa ukisema chama kimekaje cha Chadema mpaka tunaanza chaguzi za chini. Bahati nzuri tunaanza uzuri, tunaanza uchaguzi kwenye serikali za kwenye vitongoji, tumekuja kwenye vijiji vya chama, ndani ya chama, tumekuja kwenye kata, tumekuja kwenye wilaya, tumekuja kwenye mikoa ambako mimi mwenyewe nimegombea, nimetetea nafasi yangu mwenyewe miaka 10 nilitetea. Tumemaliza, tumetoka, nimehojiwa na vyombo vya habari, nikamwambia uchaguzi umeenda vizuri na kijana niliyemkabidhi yuko sawa sawa, naamini atavaa viatu vitamtosha. Sasa jambo la yeye haendi sawa, afanye nini? Watapima watu wengine. Mimi binafsi naamini nilivyoona walivyosimama wagombea na namna ambavyo wamepata mchakato wote mzima ulivyokwenda ndani ya chama mpaka wamepata kugombea, sina shida, naamini chama kiko sawa. Yeah.
Sasa hivi tuko kwenye uchaguzi wa level ya kitaifa. Tumetoka kwenye baraza la vijana, tumetoka kwenye baraza la wanawake, tumekuja baraza la wazee, na sasa tunakwenda nadhani Januari 21 kwenye kupata mwenyekiti wa chama. Nini maoni yako namna ambavyo hizi mchakato wa uchaguzi unapoendelea kwa level ya taifa?
Kwanza niseme tu toka kamati kuu itoe ratiba ya uchaguzi, ni wajibu wangu kuzungumza kama kiongozi mstaafu kwamba ukiangalia kinachoendelea kwenye mitandao, kwenye social media na kila ambacho kiko kwenye chama ndani, nimeshiriki uchaguzi kushuhudia wa macho wa wazee na vijana, ambazo rabsha zilizotokea, mambo ambayo yanatokea madogo madogo yamefanyika pia kwenye kanda zetu, na tumeona na tumepitia hata sisi, lakini hatimaye chaguzi imeenda sawa, viongozi wamepatikana na wamekwenda vizuri baraza, na hivi nadhani leo wanamalizia baraza la wanawake, na naamini watatoka salama, naamini hicho. Kwa hiyo kama ni haya yanayozungumzwa huko kwenye mitandao huko, mimi sina shida, naamini huko kila mtu anasema anachotaka na nini, lakini huko mbele tutazungumza ni mambo yapi ambayo nadhani anakosewa kwenye chama chetu. Na haya nitazungumza kama kiongozi mstaafu juu ya namna gani baadhi ya viongozi au baadhi ya wenzetu wanaotafutania wamekikosea chama, kwamba kwa hali ya kuhamasisha vitu vya namna hii kwa mujibu wa katiba ni makosa, hatupaswi kufanya hayo. Hata sisi tuliheshimu, sio kwamba hatujafanyiwa vurugu kwenye chaguzi zetu, tumefanyiwa sana na watu ambao kabisa unaona kabisa kwamba ni kiongozi, lakini kwa sababu ya mapenzi na namna ambavyo unaamini chama chako kwamba kwa katiba hii na kwa ilani hii ndio chama pekee ambacho ni kimbilio la Watanzania, unaamua kutokufurahisha moyo wako, unaamua kulinda Usije ukafanya kwa manufaa yako, unabaki kuumia wewe, lakini chama kibaki salama. Kwa mimi nadhani chaguzi hizi zilizopita ambazo ziliza, nadhani zimeenda vizuri. Tunasubiri matokeo ya leo kwamba je, waliogombea watalalamika, na kama hawatalalamika maana uko salama.
Kama
Mstaafu ambaye kwa ujumla nimehudumu chama hiki kwa miaka 18, kwa sababu unapozungumza kuwepo kwenye chama ni muda ambao umekuwa mwanachama wa kawaida na ukawa kiongozi wa kawaida. Mimi nimekuwa mwanachama wa kawaida toka 2006 kufika 2007 kama mwezi wa sita wa saba hivi nimepokea nafasi ya kwanza kabisa kwenye chama hiki. Kwenye katiba ya zamani nilipewa nafasi ya umakamu kata ya Tunduma, umakamu kata ya Tunduma. Wakati huo mtu mmoja anaitwa Kacheki na Mcheke ndiye alikuwa mwenyekiti, nikapata ili niweze kufanya kazi hii. Kwa hiyo nimekitumikia chama hiki kwa ngazi mbalimbali. Nimekuwa mwenyekiti wa kata, nimeachia, nimekuwa katibu, nimeachia, nimekuwa mwenyekiti wa jimbo la Momba miaka 2, nimeachia, nimepanda mkoa, nimekuwa mwenyekiti wa miaka 10, nimeondoka, nimekuja kabla siondoka, niko wakati huo mwenyekiti, nimekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa miaka 5. Wewe unaponiambia kuhusiana na katiba hii, maana ni ukizungumzia katiba unazungumza kitu ambacho ninaamini ndio sehemu hiyo kitanda changu, ndio mto wangu kichwani. Ili kuweza kuiongoza chama hiki lazima ukae hiki, kwa sababu katika vitu ambavyo mimi naamini navitumia katika maisha yangu, ninaheshimu Biblia ndio ya kwanza, inakuja katiba ya nchi, inakuja katiba ya chama changu. Sasa mtu anayekanyaga vitu hivi, sitajali atakuwa ni mwenyekiti taifa, atakuwa si makamu, atakuwa ni mjumbe yoyote wa kamati kuu, kwa sababu sisi tunapogombea huku chini tuliheshimu na tulisimamiwa na wao. Kwa hiyo asiwepo mtu kwenye nafasi ya hapa juu hapa akadhani yeye anaweza kufanya jambo lolote afu tukakaa kimya kwa sababu ni kiongozi mkubwa. Hapana. Katiba hii imeweka vifungu ili tuvitumie wote, kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya msingi. Na ndio maana wapiga kura walioko kule, unapozungumza mpiga kura ndani ya chama kwenye jimbo la uchaguzi moja, mfano hili la Tunduma, wapiga kura kwa tatu tu, ni mwenyekiti wa jimbo hili, ni katibu wa jimbo hili, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa jimbo hili. Kwenye ngazi ya wilaya ni wawili, ni mwenyekiti na katibu. Kwenye ngazi ya mkoa ni wawili, ni mwenyekiti na katibu. Lakini inapotokea kiongozi wa chama ngazi ya mkoa akasimama kaita press hapo, akakusanya watu, akasema huyu ni mwenyekiti si wa jimbo gani, huyu ni mwenyekiti wa jimbo la Nasira wapi, huyu ni mwenyekiti wa jimbo si la Momba, hawa tumekaa hapa sisi ndio tunasema kura yetu tunampa fulani. Hii katiba imesema, imetoa maelekezo ya msingi kwenye miongozo ya uchaguzi kwamba bwana Fred, unachukua fomu unaomba nafasi ya kugombea mwenyekiti au ujumbe, unatakiwa uchukue fomu yako, imekupa time limit ya kurejesha. Kama ni siku 2, unatakiwa urejeshe baada ya siku 2. Ukirejesha inataka tena usubiri kamati inaitwa kamati ya usaili. Kamati ya usaili kishakaa ikakuondoa au ikakupitisha, ikakuondoa, inakuambia kama hujaridhika una siku kama ni 3 zine, itategemea na mwongozo wa uwekeaji uongozo wao. Baada ya siku 5 za rufaa yako, ili ukate rufaa yako uende, wale wakikurejesha jina lako kwamba wewe bwana, hapana, mmesema alichukua rushwa, tumefuatilia vikao halali havionyeshi kama alitoa rushwa sehemu popote. Baada ya hapo kiteuliwa, katiba yetu inataka inakuelekeza wazi kwamba baada ya uteuzi wako sasa unapaswa uende kuomba kura. Wanakuambia sasa kuombe kura kwa wajumbe. Hii tabia ya kuomba kura kwa wanachama, tabia ya kutoka kuomba kura kwenye umma, unatafuta huruma, unaenda kwenye vyombo vya habari unalipa, sijui kama wanalipa. Yaani mimi leo nianze kukusanya watu hapa, nasema kwa sababu namtaka Mbowe, basi niwaambie watu, nyinyi semeni wote, msipomchagua Mbowe mimi naondoka Chadema. Sisi tunaondoka. Au nyinyi viongozi mnaenda huko hamtafanya kazi hapa, lazima muondoke. Hili lazima niwe mkali. Na wajumbe Wanaokwenda kupiga kura wakihalalisha hiki, wasipokipinga. Nazungumza hivi, kama kuna mtu ni mgombea alitumia watu hao, anapaswa pingwe kwenye sanduku la kura, kwa sababu hiki kitakachotokea nikueleze nini. Wakimalizana kule, itakuwa sheria iliyomo humu inayosema jambo lolote linalotokea kwenye chama kuhusiana na kiongozi mwenzao mwanachama, unapaswi kutoa tuhuma bila ushahidi na utoe kwenye vikao halali. Saa hizi tuhuma zimekuwa kama kilabu cha pombe Chadema. Mtu anaamka tu, fulani amechukua hela kwa fulani, ni mjadala. Alafu katikati wanaosema unamwona kiongozi wa chama yupo katikati. Mimi kwenye uongozi wangu nadhani Fred ulikuwa shahidi, sijawahi kuondoka nje, nasimamia sana katiba. Nilitegemea katika watu ambao wamepita kwenye mapito mabaya kabisa ni mimi kwenye uchaguzi wangu wa mkoa. Tabia hii niliona na imeanzia kanda ya Nyasa. Imeanzia kanda ya Nyasa, na nimwambia Msigwa, hiki unachokitengeneza hapo ofisi ya kanda wakiwemo na katibu wake ni kibaya sana kwa chama chetu. Mna mpango gani na chama hiki? Mimi nimefanyiwa mambo mabaya sana yakiongozwa na Msigwa akishirikiana na watu ambao sio wa chama changu. Na nazungumza hivi kwa sababu Mwambukusi ameshiriki kufanya haya mambo. Sio, umeelewa? Mwambukusi ameshiriki vikao vya ndani vya kuniondoa mimi akiwa Mbarali na Kinalibe. Nilikuwa namwambia usifanye hiki kitu kwa sababu ukiendelea kufanya hiki kitu, ukiendelea kufanya hiki kitu kitatuletea shida. Leo tunazungumza wale wale waliokuwa wananiondoa mimi, wanazungumza, wanatukana kwenye mitandao, ndio leo hao wanazunguka kwenda Simiyu, wanaenda kanda za wapi huko, kanda ya kati, wanazungumza sasa, wametengeneza mtandao. Sasa hiki kinachofanyika Bwana Fred, nimesema hili nitalikemea sana, nitalikemea kwa sababu kinachokuja kufuata sasa ni baada ya kumaliza uchaguzi wa 21, kuna mikoa na kuna kanda baadhi. Kila mlichokutana nacho Mbeya ndio kinachokutana kusema sasa, mwenyekiti wa mkoa na wewe tunakupigia kura, hustahili kuendelea hapa kwa sababu umekosa sifa. Na hakuna mtu atatakiwa kupinga kwa sababu mwenyekiti anayeingia sasa anatakiwa ni jambo liangalie. Sasa kama alikuwa ni muasisi wa hiki, manake asubiri na yeye akishindwa kutimiza yale ambayo tunataka, tutaanza kuingia kuita vyombo vya habari, tutaindeni waandishi, tutawaambia na kusema sasa na wewe unatakiwa ung'oke, ushindwe hiki hapa.
Wachina, nani wa kukemea haya ambayo yanavunjwa kwenye katiba ya Chadema kwa sasa?
Unajua nini ambacho kinapata kinaleta ushida? Mwenyekiti akiitisha, kwa sababu wanaozungumza kwa unabaki unashangaa. Wanaozungumza kutoa tuhuma za wanawake wenzao wamezana wanawake ni viongozi wa ngazi ya juu ambao wanatakiwa ndio wajadili haya. Sio, umeelewa? Makamu mwenyekiti anapotoka kwenda kwenye vyombo vya habari kwamba ninaambiwa mwenyekiti wangu wa taifa amezuia mkutano wangu wa hadhara, alafu mwisho anasema kama sio yeye nilivyosikia naomba msamaha. Yaani unamtuhumu mtu ambaye hujamuuliza na uko naye karibu. Huyu mwenyekiti angetaka kuitisha kikao automatically cha kutaka wajadili haya na kukemea, watamkataa. Kwa sababu gani? Huyu atasema wewe unataka uniondoe hapo na nikemea kwa sababu unataka mimi nisishinde. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Hapa ili wao waonywe, labda ni baraza kuu. Sasa baraza kuu ndio linakwenda kukaa kufanya uchaguzi. Hawezi kuitisha baraza kuu hapa saizi liweze kuwaonya viongozi wa kamati kuu. Na baraza kuu ni wajumbe wote wa mikoa Tanzania nzima, na baadhi ya wajumbe watakaoingia kwenye baraza kuu kutoka kwenye majimbo husika, mwenyekiti na katibu. Ule mjumbe haingii Tanzania nzima. Sasa hadi baraza liitwe ili wakalishwe hawa wanaofanya haya. Wewe huwezi kuamini kabisa Lema anazungumza haya mambo, lakini anajua kabisa yeye ni mjumbe wa kamati kuu, ni mjumbe wa kamati kuu. Juzi tu ndio ameachia baada ya kuonekana hajagombea ile nafasi, lakini muda wote alikuwa kwenye nafasi ile. Mambo yote anayosema leo, mambo yote ambayo yanatumika anayozungumza leo analalamikia, yeye alikuwa ndio yumo mle ndani, hakuwahi kusema. Sasa hii ni dalili mbaya sana. Sasa hii nataka akili ya viongozi wanaokwenda kwamba tukiruhusu haya na sisi yatakuja. Tukiruhusu haya ya uvunjifu, wewe katiba inasema Yapo mambo hustahili kusema hapa ni siri ya chama ya kwenye vikao. Mtu anasema, anatokea kabisa kiongozi tena mkubwa ambaye mimi naweza kusema Lissu amesikika akisema wazi kwamba hivi unaposema mimi nisiseme, unataka ufananishe CCM, tunayopinga CCM kwamba ni siri, unataka na Chadema yao. Sasa ukishasema hivyo maana yake kifungu umekiondoa. Sasa kesho akishinda asije akaanza kulaumu baadhi ya wajumbe wa kamati tendaji au wajumbe wa kamati kuu watakaotoka, sio umeelewa? Wajumbe wa kamati kuu watakaotoka nje baada ya vikao vyake waanza kusema hiki mimi nilipinga ndani. Sio maana vizuri. Maana kwamba ukishafanya hivyo uko tayari kwamba mimi nikizungumza kule ndani nisipolizika niite vyombo vya habari nizungumze. Kwamba ukinizuia kwamba nisije vikao nitasema hivyo hivyo kwamba tutatofautianaje? Yaani unataka mimi nisiseme unifananishe na CCM? Sasa unajiuliza, unakuta mwenyekiti hiki, hii katiba haitatumika. Haya ndio nimesema lazima tuyakemee. Sasa nani mwenye maamuzi haya na nani mwenye kufanya hii katiba ikasimame kwa na miguu? Ni wajumbe. Na wakifanya masiala tunasubiri warudi. Aliyekuwa anataka kiti chake na yeye atatengeneza mtandao huu. Hasa unayesimamia usije ukasema ukalalamika, kwa sababu hata ulioingia hapo ulitumia mtindo huo. Sasa mimi naona chama changu kinakuelekea sio kuzuri. Huu ndio ukweli. Ninaona kinakuelekea sio kuzuri, kwa sababu ukishaanza kukanyaga katiba ya kwako usije ukalalamikia katiba nyingine. Haya mimi ndio nayaona, na hili ndio ambalo naweza nikalisema kwamba kipimo cha kama wajumbe watajua kukilinda chama chao ni ukiukwaji uliofanyika hapa katikati. Kuna viongozi wametoka hadharani wameita wajumbe hapa, unamuuliza katiba hii imesema kupiga kura ni siri, lakini unakuta kiongozi wa mkoa ameita wajumbe anasema mimi na wenzangu hawa kura yangu kwa fulani. Sasa lengo la kuwa si kura iwe ya siri ni kutengeneza Chadema family, kwamba kura zako zikiwa 20, mimi najua fulani ulinipa, najua fulani ulinipa, kwa hiyo nawashukuru wote na tuendelee mahusiano mazuri. Sasa unapotoka hadharani kesho, mimi nimeshindwa au nimeshinda na ulinipinga, nafanyaje kazi na wewe? Walioweka kura ya siri sio kwamba hakujua, walijua madhara yake kwenye taasisi. Sasa wenzetu wanatoka hadharani, sasa unamuuliza kiongozi wa namna hii, anabaki anakuambia sema mimi nimeamua ndio msimamo wangu. Msimamo wako wewe peke yako, mimi sina shida, unaweza kusema wewe peke yako, lakini usikusanye watu. Sasa wameanza kampeni hata kabla ya kampeni, wameanza kuzungumza, kuombea watu, amekusanya watu, ameanza kukusanya watu na kusema tuko watano hapa, tuko sita, hizi kura za Lissu, hizi kura za Mbowe. Sasa unapofanya hivyo, hawa nani alikwambia uanze kampeni kabla yule hajapita kule? Nani alikwambia uanze kampeni? Kwa sababu ndio mambo ambayo ninakueleza kwamba yapo mambo mimi ni hapa nitayazungumza tu kwa niaba ya chama changu. Hiki ni chama changu mimi, alafu ndio nakuja wengine chama chetu baadaye, lakini ni cha kwangu mimi. Niliingia Chadema sio kwa kubahatisha. Ndio maana nikasema nimepita vyama vyote vingine. Kikwete wakati anaingia kwenye nafasi yake aliwahi kuingia kwenye uwanja wa mpira, Yanga akiwa anacheza, watu walishirikia wakashabikia sana. Wakati ule mimi nacheza mpira nilikuwa naitwa Athmani China. Nilimpenda Kikwete sana, nilivaa na t-shirt yake. Ukija tu kuna wakati wanasema China alikuwa mwanasema, mimi sio kwa mwanasema, ila mimi nilimpenda Kikwete tu, pamoja na baadaye kuja kufanya vitu alivyofanya, nikaona tena kama haendani na kile ambacho tulitegemea. Kwa mwisho wa siku ninampongeza tu mwenye demokrasia, alisimamia vizuri na ndio chama kikafika hapa tulipofika. Lakini kwenye mambo mengine ya uchumi siwezi kuingia huko. Huko alifanya, kuna mambo uzembe alifanya, lakini yapo mambo aliyafanya. Kwa sababu sio kwamba kila rais amepita ana ubaya wake na uzuri wake.